صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من عبادك الصالحين. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Alhamdulillah. Ni furaha nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kukutana tena katika kikao cha ilmu ambapo twajifunza katika darasa hili aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, tukitarajia Mola atatujalia ni katika wale alowakabidhi kheri. Tumetangulia kusema katika darasa za kwanza, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Mola anapomtakia mmoja wetu kheri humpa fahamu ya dini. Kwa hivyo tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hichi atupe fahamu ya dini na atupe ikhlas katika yale tunayoyafanya, hususan ikiwa mbele yetu kuna kamera na tuonekana katika mataifa mbalimbali. Mwanadamu anaweza akabebwa na fikra ambayo yanaweza kumtoa katika dira ya ikhlas. Kwa hivyo tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuthibiti na atuthibitishe mikono yetu na miguu yetu na mioyo yetu katika ikhlas, innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi. Darasa letu la leo, kwanza nitaomba radhi kwa sababu kidogo kutakuwa kuna lugha za kutukumbusha mengi katika michafuko iliyowahi kutokea katika manyuma, na hapa karibuni pia tumeona michafuko kadhaa. Na jambo la pili, nitaomba tuwe na subra kidogo, kwa sababu tumesema kuna baadhi ya mustalahat tutapenda kuzipanua ili tutoke na fahamu sahihi wanavyozungumza wanawazuoni. Ingawa sitosimama sana kwa sababu mifano haitataka kupewa kipaumbele sana, tutatoa ishara kadhaa, na walabibu takfihi alishara, kama wanavyoeleza wenye hikma kuwa mwenye akili timamu yatosha wewe kumwashiria. Katika mazungumzo mengine wanasema la tusi alhakim, ukimwona mtu mwenye hikma usimrudie rudie maneno mara kwa mara, yatosheleza wewe ukiashiria mara moja khalas. Yani katika maneno mazuri wanaoashiria wenye hikma katika mithali mbalimbali ya lugha ya Kiarabu. Katika kitabu chetu hichi tumemwona mwenyewe ameanza abdau bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani walhamdulillahi alqadimi alawwali alakhir albaqi bila tahawuli thumma as-salatu wassalamu sarmadan ala an-nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dini alhaqi ghaira mubtadi'. Ubeiti huu wa mwisho ndo tulomaliza wiki iliyopita, lakini tukasema kulingana na wakati haukutukunjukia, haukutukirimu kukamilisha hili neno, tukasema tutaanza nalo kama kuashiria yale mazungumzo niliyoyasema, ambapo neno lenyewe waman tabi' sabila dini lhaqi ghaira mubtadi'.
Tumeona swala ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tumepanua tukaangalia wa alihi, familia yake tukawapanua, wa sahbihi, tumeangalia masahaba wake ni kina nani, tukapanua kiasi cha darasa letu. Kisha amesema waman tabi' sabila dini lhaq, wafuasi wake Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hapa waingia tabi'in, tabi'i tabi'in, wa hakadha ila yaumina hadha. Kwa hivyo mimi wewe twaingia miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Kwa hii ndio dini, hii ndio sheria, nawaalika na walengania wanadamu na viumbe vya Mola subhanahu wa ta'ala, lakini ala jahlin la da'wa, kama tulivyozungumza, na bidhaa ya Mola subhanahu wa ta'ala si bidhaa ya ujahili. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu sio bendera fuata upepo, hususan katika suala la aqida. Tunakariri mara kwa mara, unaweza kuwa ni muqallid, na wengi katika umma huu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hizi karne za mwisho ni muqallidu fuqaha, wao ni wafuasi wanaotosheleka wale wanazuoni wa fiqh kufanya ijtihad, wakawa wao ni atba. Amma fil aqida, katika suala la aqida, la aqida la budda min ilmi, kwa sababu ni suala linakuhusu wewe na Mola wako, kwa hivyo lazima ujue. Ndio akatuambia katika ubeti unaofuatia, wa ba'du fa'lam biwujubi alma'rifa, baada ya bismillahi, baada ya alhamdulillahi, baada ya sala, baada ya kuwataja ahli albayt, baada ya kutaja sahabati rasulillah, baada ya kuwataja tabi'in, wa ba'du fa'lam, jua ni ilmu. Na ilmu hii katika ulama almutakallimin, ulama wa aqida, ni alyaqin. Uwe na yaqini katika yale unayoamini yanahusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislamu hakuna bendera fuata upepo, na unaruhusiwa kuuliza swali lolote lile unaloliona ni swali la kuuliza tu. Ni vyema wewe unapouliza uulize biadabi, kwa heshima, na anayejibu ajibu kwa ilmu, na kama hana ilmu sio dhambi wala sio aibu kusema mimi sijui, kwa sababu hata malaika walimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, la ilma lana illa ma 'allamtana, ya Rabbi, sisi hatuna ilmu isipokuwa kile kichacho ulichotufunza. Kwa hivyo neno ambalo linalotukabili leo ni almubtadia. Tukiunganisha maneno wa alihi wa sahbihi wa man tabi', wale wafuasi wake ambao ni wafasi sabila dini lhaqi, njia ya dini ya kweli ambao ni Uislamu, ghaira mubtadi', na asiwe yule mfuasi ni miongoni mwa wazushi. Kwa hivyo mubtadi' ni neno ambalo linatokamana na bid'a, neno ambalo tumezoea kulisikia hapa na pale, na ndivyo nilivyozungumza. Mtaninuia radhi nijaribu kufungua haya maana ili tuweze kuelewa nini maana ya mazungumzo haya. Na tukasema maoni ya alfuqaha na maoni ya ulama almutakallimun ni maoni yanatofautiana katika suala la bid'a, lakini kwa sababu hatujavama katika ilmu, lilasaf, hatujaweza kuwa na insaf ya kuwasoma wasomi, tukachanganya masail fiqhiyya na masail aqdiyya. Hapa kukapatikana hatari kubwa sana, kama tulivyosikia baadhi ya historia kama miaka 20 zilizopita, Waislamu waliwahi kupigana katika misikiti, Waislamu waliwahi kunyenyuliana mapanga, Na wengine wakawa wanaona baadhi ya Waislamu ni makafiri kwa sababu pengine mustalah, baadhi ya maoni ambao kwamba hawakuweza kukubaliana katika maoni ya moja kwa moja. Taban, hili neno kabla ya kulisherehesha, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameashiria katika hadithi mbalimbali. Hadithi maarufu, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, akiwaeleza umma al-islami, enyi Waislamu, jitahadharisheni sana, kaeni mbali wa muhdathati al-umur, na uzushi wa mambo, kuzua zua mambo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila uzushi ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Kwa hivyo yule ambaye anaizua zua mara nyingi hujikuta katika mazingira ambayo sio mazuri, na ni tahdhir inayotoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatueleza, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, mtu yoyote yule ambaye atakayezua katika dini hii ma laysa minhu, jambo ambalo halitokamani na dini hii, fa huwa raddun, kile alichokizua atarudishiwa mwenyewe. Hani masala pia katika masaili yanayofungamana na uzushi katika dini. Na neno lingine pia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alilolizungumza, na ni muhimu sana hizi hadithi kuzisoma na kuzifahamu maana yake, ni muhimu sana hususan katika mujtama tunaoishi hivi leo. Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, yule ambaye atakaye sanna, neno lake ni kuweka jambo. Man sanna fil islami sunnatan hasana, na tafsiri hapa ya tafsirio, yule atakayezua jambo fil islami, katika Uislamu, sunnatan hasanatan, uzushi mzuri, falahu ajruha, atapewa malipo yake, wa ajru man amilaha, na yule atakayetenda, min ghairi ay, mpaka mwisho wa hadithi. Huyu pia atapewa ujira wa uzushi aliofanya. Maana yake ni hivyo, na utakuja kuona neno hili litatafsirika vizuri ukimaliza hadithi ya Bwana Muhammad. Akasema, waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, na yule atakayezua katika Uislamu uzushi mbaya, falahu wizruha, huyu atakuwa na madhambi yake na madhambi ya yule atakayefanya ule mwenendo ama uzushi ambao ameufanya katika dini. Hizi hadithi tatu tukizitizama utakuja kuona mazungumzo tayari yashabadilika. Neno la kwanza, wa iyyakum wa muhdathatil umur, tumeambiwa mutlaqan tujiepushe, tukae mbali na uzushi. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila uzushi ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili akatuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man ahdatha fi amrina hadha, yule atakayezua katika dini yetu hii au katika jambo letu hili, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halitokamani na dini hii, huwa raddun, atarudishiwa mwenyewe. Tukuja kuona lugha zimekuwa tofauti hapo. Haya, ukija katika hadithi ya tatu, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, ni kana kwamba kuna kitu kingine kinachojulikana kama sunnatan hasanatan. Kisha katika mwisho wa hadithi, wa man sanna fil islami sunnatan sayiatan. Sasa hapo utakuja kuona hizi lugha kwa ubingwa wa lugha aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili uweze kuwa Na takrir na report nzuri, lazima uwe umebobea vizuri katika masail kama haya. Kwa hivyo tutapenda kuwazima kutoka kwa wanazuoni nini wanafahamu kutokamana na maneno haya ambayo sisi wachache wa ilmu tunapoyasoma yanaweza kutupoteza kwa sababu hatuna mishiko mizuri ya misingi ya lugha ya Kiarabu. Hapa wanazuoni wametofautiana. Wanazuoni baadhi wakasema bid'a maana yake ni khilaf sunna. Uzushi ni jambo lolote ambalo ni kinyume na sunna, yani kwa maana jambo lolote ambalo hakulifanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inahesabiwa kuwa ni uzushi. Hii ni maana katika baadhi ya wanazuoni walioangalia katika mafhum ya lugha aloizungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tutaazima maana haya maana tuyazime, tutabaki nayo, yatatusaidia katika maneno yanayofuatia baadaye. Wengine wakatueleza wakasema sunna maana yake ma yukhalifu alkitaba wa sunna, yani bid'a ma yukhalifu alkitaba wa sunna, ni jambo lolote ambalo lina mgongano ama linapingana na sunna na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi wakaongeza uzushi ambao unagongana na Qur'ani, uzushi ambao unagongana na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, uzushi ambao unagongana na al-ijma', wanazuoni walivyokubaliana katika istinbat. Wewe umeleta mazungumzo ambao yamekhalifiana na ijma', na uzushi ambao unagongana moja kwa moja na alqiyas. Hawa wakasema bid'a maana yake ambayo kwamba haikubaliki katika dini ni bid'a ama uzushi uliogongana na Qur'ani, umegongana na hadithi za Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, na uzushi ambao umegongana vile vile na ijma ya wanazuoni, ambapo wao ndio waloelewa lugha ya Mtume Muhammad. Na tukizungumza wanawazuoni tuzungumza kutoka kwa masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba na wale waliokuja baada ya tabiina wa hakadha, hata katika ulimwengu ambao kama unaojulikana ni ulimwengu wa tadwin. Sasa hapo utakuja kuona tuna maana mawili, hebu tuyachambue haya maana. Wa kwanza amesema ni chochote ambacho kwamba mtume hakukifanya ni bid'a. Maneno ya kweli, lakini haya maneno yanahitajia sherehe pia, kwa sababu ukisema kila ambacho mtume hajakifanya ni uzushi, wa kulla dhalalatin wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi nar, basi utawatia watu wengi sana motoni, wakiwemo masahaba. Mfano, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika ulimwengu wake, katika maisha yake, hakukuwa kuna kitu kinaitwa al-mushaf. Sikizeni vizuri. Mushaf ni kitabu hichi ambacho sisi tukitumia hivi sasa, kilichoandikwa ndani yake Al-Qur'an Al-Karim. Kitabu hichi kwa maana ya al-mushaf, katika zama za Bwana Mtume Muhammad hata kufariki kulikuwa hakuna al-mushaf. Kwa hivyo tunaposema ni chochote ambacho mtume hakukifanya, kwa hivyo tutawatia na masahaba wakubwa sana katika makosa. Kwa hivyo ina maana tunafaa kurudia tena. Je, na mushaf pia ni bid'a? Ni masala kidogo mazito, kwa sababu masahaba walilifanya, na Sayyidina Umar alipoona masahaba wale ni hufadh walohifadhi, someni katika ahadithi hizi zilizoko katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu al-Muslim. Sayyidina Umar akamfuata Sayyidina Abu Bakar akamwambia, ya Aba Bakri, wameuawa mahufadhi wa Qur'ani, wanakwenda wakipotea, na mimi ninaogopa Qur'ani inaweza kutupotea sisi kwa sababu wale tunaowategemea katika hifdhi ya Qur'ani wameuawa katika vita. Kwa hivyo una rai gani wewe Saidina Umar? Saidina Abubakar anamuuliza, asema mimi nina rai Qur'ani ikusanywe katika mushaf, waangaliwe baadhi ya wanazuoni wa kimasahaba waliokuwa wamehifadhi Qur'ani kama walivyopokea, waweze kuikusanya ili wale watakaokuja baada yao waweze kusoma kwa kitu kinachoita as-sanad al-muttasil. Tuliwahi kuzungumza hapa transmission chain, ambao ni jambo muhimu sana. Transmission chain katika Qur'ani, transmission chain katika ahadith. Sayyidina Abubakar akasema, mimi nitalifanya vipi jambo ambalo Mtume Muhammad hajalifanya? Kwa maana ni bid'a, Mtume hakulifanya, mimi nitalifanya vipi? Mtume alikuwa analijua zaidi hili jambo kutushinda sisi. Mimi nikilifanya nitakuwa kama nimemkosoa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sayyidina Umar akasema, wallahi innahu khair, tukilifanya hilo litakuwa ni kheri. Kisa kirefu. Sayyidina Abubakar mwisho akasema, hatta sharaha Allahu sadri, Mwenyezi Mungu akafungua kifua changu, nikasema marhaba. Lakini nani atakayekusanya? Atafutwe mtu. Sikuwa Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar hawajahifadhi Qur'ani, lakini hichi tunakiita mara nyingi katika leadership skills, empowerment ama mentorship. Akaangaliwa sahaba mwingine alikuwa amesifiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa ni msomi zaidi wa Qur'ani, wakamleta na yeye akazungumza maneno hayo hayo, kaifa af'alu shay'an lam yaf'aluhu Rasulullah, nitafanya vipi jambo ambalo mtume hajalifanya? Kaambia innahu wallahi khair. Hali hii ikaendelea ikaendelea, mwisho Qur'ani ikakusanywa, na ndio alhamdulillah ila yaumina hadha. Hata pale katika khutbatul Jumaa mara nyingi utakuja kumsikia khatibu katika khutba ya pili anapowataja wale masahaba, akifika kwa Sayyidina Umar, akifika kwa Sayyidina Uthman, anasema an jami'il Qur'an, Mwenyezi Mungu amridhie yule alokusanya Qur'an. Kwa hivyo hii ilikuwa ni marhala nyingine tena ya ukusanyikaji wa Qur'ani. Qur'ani ishaandikwa, yani imewekwa katika mushaf wakati wa Sayyidina Abu Bakar. Ikawa unajua zamani sio kompyuta, kwa hivyo mtu anaketi miaka anasajili ile aya, si ati ni muda mdogo. Na kalamu si kalamu yetu hii, ni kalamu ingize katika wino, uandike alif, urudi uandike ba, urudi uandike ta, hivyo ni ngumu. Kwa hivyo Qur'ani ilikuwa imesajiliwa, lakini katika khilafa ya Sayyidina Uthman kukapatikana habari, na hii ni kwa sababu ya kupanuka kwa Uislamu, na pia kuna wale ambao walikuwa wataka kuchafua Uislamu, wakaenda kuwapa Qur'ani ambao si Qur'ani, wakawa wanaongeza maneno yao. Kwa hivyo wakija katika haji wakasikika wanasoma Qur'ani ambayo sio Qur'ani. Umesoma wapi Qur'ani yako? Nani mwalimu wako? Wakataja baadhi ya watu hawajulikani katika transmission chain. Sayyidina Uthman katika khilafa yake akaamrisha wale governors wote waliokuwa katika ulimwengu chini ya ufalme wake ama katika khilafa yake, Qur'ani yoyote sawa ni sahihi sawa si sahihi, zikusanywe zichomwe. Mimi nitachukua jukumu la kuandika Qur'ani ambayo kwamba ni sahihi. Kwa hivyo alikuwa ananukuu, akaandika, akaandika. Baadhi ya wanazuoni wanasema akaandika mishafu takriban mitatu, akasema sasa hizi zipelekwe, kisha wale watakuja kukopi kutoka katika wale governors. Na ndio leo alhamdulillah, ukitaka kuziona hizo khati ukienda katika Islamic museums zipo. Kwa hivyo hali hii haikuwa katika zama za Bwana Muhammad, na penginepo hali nyingine ya ajabu zaidi. Qur'ani wakati Waarabu washughulika na uandishi, ilikuwa hawana vitu vinaitwa nukta, yani B na T na nun hazina tofauti, lakini wao walikuwa wanaandika kwa sababu ya uhodari, wanajua, wanafahamu. Kwa hivyo B yaandikwa hivi, hakuna nukta, T yaandikwa hakuna nukta, nun yaandikwa hakuna nukta. Lakini wao kwa sababu ndio lugha yao, ndio herufi zao, walikuwa wakijua. Lakini sisi maajemu, na Uislamu umeenea kila mahali, umekwenda upande wa Persia, umekwenda sehemu za Roma, umekwenda sehemu za Afrika, umekwenda mpaka karibu sehemu za Europe. Watu ni maajemu, hawajui.
Kwa hivyo kukazuliwa kitu kingine hakikuwa hata katika masahaba. Ukawa haya bei iwekwe nukta moja chini, te iwekwe nukta mbili juu, nuni iwekwe nukta moja katikati, wa hakadha. Haya ni masala ambayo hayakukuweko katika zama za Bwana Mtume Muhammad, hata katika al-Khulafa ar-Rashidun. Kisha anakuja yule bana ambaye katika miongoni mwa sifa zake ni safah. Huyo alikuwa akimwaga damu sana, lakini sifa nzuri aliyokuwa nao alikuwa akipenda ilmu. Kwa hivyo alipokuja akiwapata watu hawajatosheka, ndio wamepata ba, wamepata ta na nukta, wamepata nuni na nukta, lakini hawajui fatha, kasra, dhamma. Hii ni ilmu ya nahwu. Sasa aisoma Qur'ani anaikanyaga anapotaka, mahala pa dhamma huweka fatha, mahala pa fatha huweka sakna, mahala pa sakna akaweka harakata ambapo mahala hapafai. Akasema hapa lazima nijaribu kuleta ubunifu. Kukawekwa sasa fatahat zile, fatha zile zinaitwa harakat. Haraka ya fatha ikawekwa juu, haraka ya kasra ikawekwa chini, haraka ya dhamma ikawekwa juu. Haya ni masala yote yanafanyika katika khidma lilqurani alkarim, lakini ni mambo hayakuweko katika zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ikiwa tutabaki kuwa jambo lolote ambalo hakulifanya Mtume Muhammad, tutawatia watu wengi sana katika madhambi, tutawatia watu wengi sana katika moto wa Jahannam. Ndio hapa hawa wanazuoni katika maana ya pili wakasema ni kila jambo ambalo linagongana, linapingana na Qur'ani na linapingana na sunna za Bwana Mtume Muhammad na ijma na qiyas. Yule ambaye atakayekuja na jambo halina asili katika Qur'ani, halina asili katika sunna, halina asili katika ishara ya ijma ya wanazuoni wala qiyas, hili lake linaambiwa mardud, la rejeshwa. Kwa hivyo kauli hii utakuja kuona kidogo ni ikhtilaf baina ya wanazuoni, lakini kauli ya pili inatoa rahma, inawahurumia baadhi, na mimi nitataja baadhi ya mazungumzo ya wanazuoni, alafu nitatoa mithali ya mifano katika baadhi ya mambo yanayofanyika ambayo yanaendelea mpaka leo na ni bid'a, lakini hatuoni kama ni bid'a sisi. Kwa hivyo nitaomba muwe na subra katika hili. Baadhi ya wanazuoni katika suala hili, wa kwanza ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Taban al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa imam ahli sunnati wal jamaa fi asrihi. Kwa hivyo mbali ya kuwa ni faqih, ni imamu al-madhhab, ni imamu wa madhhabi yake, lakini vile vile alikuwa ni mwanachuoni katika aqida na alikuwa mtetezi mkubwa sana wa aqida. Tumezungumza hapa sisi fitna iliyopatikana ya khalqi al-Quran, na penginepo baadaye tutakuja kueleza kwa mapana zaidi. Hawa ambao kwamba walikuja na fikra ya khalqi al-Quran, hiyo fikra yukhalifu al-kitab, yukhalifu sunna, yukhalifu al-ijma, yukhalifu al-qiyas, hawa ndio walikuwa wanaitwa mubtadia. Kwa hivyo mustalah wa ulama almutakallimin, yule ambaye anakuja na jambo ambalo kwamba linahusiana na aqida, akileta uzushi linalogongana na Qur'ani na Sunna, huyo hutolewa moja kwa moja katika Uislamu. Na hili liliwahi kuingia katika wimbi la khulafa, akapata matatizo sana Sayyidina al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Kama mnavyojua, kama hamjui mweza kurudi mkaangalia visa vyake. Aliwahi kushikwa Sayyidina al-Imam Ahmad ibn Hanbal akafungiwa. Wakati huo khalifa ni Ma'mun, amepewa baadhi za afkar za Mu'tazila, kwa sababu hapo ndio fikra ya i'tizali ilianza. Na mwanachuoni ambaye kwamba tunatekana tukimsoma tumsome kwa hatari sana ni al-Imamu Zamakhshari, kitabu chake cha Tafsirul Quran kinachojulikana kama Al-Kashaf. Huyu ni mwanachuoni kwa hakika amekubalika kwa upeo wa lugha ya Kiarabu, lakini kana mu'tazilan, yeye itikadi yake ni i'tizaliyan. Kwa hivyo unapofungua Al-Kashaf ya Al-Imamu Zamakhshari ukapambana na aya zinazozungumzia aqida, hususan aya zinazozungumza ausaf za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hukuvua akakutoa katika Ahlu Sunnati wal Jamaa akakutumbukiza katika aqida ya i'tizal. Hili ni tatizo ambalo kwamba Linawapata wengi katika talabatul ilmi ambao hawapambanui, hawajui fikra za wanazuoni mbalimbali, na kwa sababu kitabu kiko mpaka leo na chategemewa hicho kitabu, hususan katika masail lughawiyan, ni bingwa katika mabingwa wa lugha ya Kiarabu. Balagha usiulize, ukiuliza masala ya majaz, haqiqa wa hakadha, ni rajulun yani mutamakkin jiddan fi lugha, rajulun yani min ulamai yani adib, ni katika wanazuoni wanaotegemewa katika lugha. Lakini katika masaili ya aqida tuwe hatari naye, na ndio tutakuja kumuona mmoja katika wanazuoni akatuletea tafsiri inaitwa Tafsirul Baidhawi, ambao ameazima yale maana ya lugha kutoka kwa Al-Kashaf, kwa Alimamu Zamakhshari, lakini zile aya zinazozungumzia masala ya awsaf, sifati llah na aqida, akawa anafanya rad. Kwa hivyo ukitaka kumsoma Alimamu Zamakhshari na pia usingie katika mawimbi ya aqida ya kiitizalia, ni bora usome tafsiri ya Baidhawi, mwanachuoni mkubwa sana wa Ahlisunnati wal Jamaa, ambaye amefanya raddi katika zile aya ambazo huyu Alimamu Az-Zamakhshari ameweza kuingia katika matatizo kama haya. Na wakati wa Sayyidina Alimamu Ahmad ibn Hanbal ndipo wakati hii fikra ya i'tizal ilikuwa imeshika, na mwisho alikwenda akaadhibiwa, kafungwa. Baadhi ya wanazuoni wanazungumza, Sayyidina al-Imam alichukuliwa mbele za umma, mbele ya hadhara, akawa yopigwa napigwa fimbo. Kwa nini hakubali kuwa Qur'ani ni makhluq? Haya masala tukifika kwa wakati tutakuja kueleza kwa nini Qur'ani si makhluq. Kwa nini sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tunasema Qur'an ni kalamullah, ni maneno ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ghairu makhluq. Ni masala sitaki kuwachanganya sana, tuzo tukatoka na fikra tofauti hapa, lakini kwa wakati wake tutaeleza kwa mapana na mapana. Na wakati huo alikuwa kwa Sayyidina al-Imam Shafi'i pia. Kama unavyofahamu, al-Imam Shafi'i alikuwa yuko zake sehemu za Makka, akawa yenda zake Yemen. Subhanallah, kukatokezea fitna kadhaa, ufalme ama khilafa wakati ule akaletewa fitna, akaambiwa Imam Shafi'i kule, kwa sababu yeye ni Mkureishi, ameanza afkar, wakapelekwa jeshi, akaenda akachukuliwa kutoka Yemen, akapelekwa mpaka Baghdad, amefungwa minyororo. Wakati huo bado kidogo mfalme hajaingia katika itizal. Huyu alokutana na al-Imam Ahmad ndo alikuwa ameingia katika fikra ya itizal. Kwa hivyo walipopambana na al-Imam Shafi'i, aliulizwa, hii ni hikma sasa katika tauria. Alipojua sasa hapa mimi nimevamiwa na nikijibu tofauti jamaa hawa watanifunga na wataniua, aliulizwa hal alquran makhluq am ghairu makhluq? Walikuwa kituma wanafunzi fulani, wakija darasani wanakudoji, wanaku challenge wewe kama mwalimu au mwenye kudurusisha. Ukijibu masala tofauti na khalifa utachukuliwa juu kwa juu, kuna maaskari wanakusikiliza. Imam Shafi akasema, amma at-Taurah waz-Zabur wal-Injil wal-Quran hadhihi al-arba'a makhluqa, hadhihi al-arba'a makhluqa. Angalia, anatumia tauria, asema ama Taurati, Zaburi, zote ni vitabu vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Injili aliyopewa Isa alayhi salam, leo anaita ndio the gospel, na Quran al-Karim, hivi vinne vimeumbwa. Kwa hivyo yule ambaye kwamba alikuwa anamuuliza hana ilmu ya tauria, akaona kuwa Alimamu Shafi amekubali kuwa Qurani na vitabu vyote vilivyoteremshwa pia ni nini? Vimeumbwa. Kumbe Alimamu Shafi anamaanisha hivi vidole vinne, hivi vidole, hadhihi la arbaa, hivi vinne makhluqa, hivi vidole vinne vimeumbwa. Masala ya kiilmu ya kibalagha. Lakini walipokuwa shapata ishara kwa Alimamu Ahmad ibn Hanbal atapambana na matatizo kama haya, akampa subra, akamwambia usbur, kuwa na subra na mambo yako atakuwa mazuri. Kwa hivyo Alimamu Ahmad ibn Hanbal alifungwa, akapigwa sana, alipata adhabu kubwa sana.
Hata baadhi wanaozungumza tulipokuwa katika uwanja anaoadhibiwa al-Imamu Ahmad ibn Hanbal kwa sababu ya kuitetea Qur'ani, mpaka nguo zake zikachanika. Baadhi wanavyoeleza katika karama, hifadhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumjia Sayyidina al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ni vazi lake la chini ikafika wakati ulipopigwa mjeredi, wakati huo si mshipi, kuna mkanda, kwa hivyo kuna kamba ikakatika. Kwa hivyo ina maana al-Imam Ahmad ibn Hanbal sasa hivi irdhi yake, heshima yake itaonekana mbele za kila mmoja. Inavyosemekana alionekana akiomba dua, na mwisho aliwahi kuulizwa akasema, nilimwambia ya Rab, in kuntu ala haqi, ikiwa mimi niko katika haki naitetea Qur'ani, wallahi ya Rabbi usinifedheheshe mbele za watu. Basi ile nguo ilipanda yenyewe ikajifunga yenyewe kwa sababu ya kuitetea Qur'ani al-Karim. Kwa hivyo hii ni fikra ya ihtizal, ambapo hawa ndio walikuwa wanajulikana kama mubtadi'a, firaq mubtadi'a. Na kabla ya hapo kulitokea kuna watu wanajulikana kwa jina la al-Khawarij. Tuliwahi kutaja yule bana Dhul Khuwaisara, yule bana alokuja mbele za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamwambia i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu. Tumetaja hapa juzi Mtume Muhammad walipotoka masahaba wanataka kumaliza, akasema chaneni nani yakhruj min dhidhi hadha, huyu atakuwa na wafasi. Na hao wafasi walijitokeza wakati wa khilafa ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanaitwa al-Khawarij. Hawa fikra yao ilikuwa tofauti kabisa. Wao walikuwa wakiwaona masahaba ni makafiri, wao peke yao ndio Waislamu. Na ni makosa tutakuja kuona katika zama tunazoishi, kuna baadhi ya watu na wanahisi sana, yani zile fitna bado zipo, na penginepo tunajifunga katika yale mazungumzo ya bid'a, yani huyu ni mzushi, akaona yeye ndiyo Muislamu peke yake, mwingine huyu ni mubtadi', ni kafir fi nari jahannam, yeye peke yake ndio Muislamu. Lau ataswali siswali nyuma yake, lau ataomba dua sitoitikia dua yake, lau atafanya chochote huyu si katika Waislamu. Haya ni matatizo lilasaf mpaka sasa yapo, alhamdulillah, polepole anakwenda akimalizika. Kwa hivyo Imam Ahmad ibn Hanbal anazungumza akisema, wala nusaddiqu kahin, sisi hatumkubali mtu ambaye kwamba ni kuhani, wala arrafan, arrafan ni mtu ambaye kwamba ni mchawi, wala man yad'i shay'an yukhalifu alkitaba wa sunna, wala yoyote anayedai chochote jambo ambalo linapingana na Qur'ani na Sunna, wa ijma'i al-umma, na ijma ya umma. Hii ndio kauli na maoni ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Yoyote atakayekuja na maoni na fikra inaogongana na Qur'ani na Sunna na ijma, sisi hatumsikizi huyu bwana kabisa. Akasema wal firqa damman wa zighan wa adhaban, na hicho kipote ni kipote ambacho ni kiovu kilichopotea na kitaadhibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Tahawi, moja katika wanazuoni wa aqidati Ahli Sunnati wal Jamaa, mwanachuoni pia ambaye amedhulumiwa. Kuna baadhi wameingia katika vitabu vyake wakajaribu kubadilisha baadhi ya maana ili kuwapoteza watu katika maana ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Ya Al-Imamu At-Tahawi, mwanachuoni muhimu min ulama aqidati Ahli Sunnati wal Jamaa, lakini kitabu chake utakuja kuona kuna baadhi wamesema ni muhaqiqu hadha alkitab, lakini harafu fihi, wamefanya tahrif, wakabadilisha baadhi ya mazungumzo ndani lilasaf. Yani masala ya hatari yanajulikana kama khianatu ilmiya, khiana ya kiilmu. Wewe wachukua kitabu cha mtu kisha badala ya kuweka maneno yako kama sharihun, ukawa unaanza kurekebisha kile kitabu cha yule mtu. Hii ni katika khiana ilmia hatari sana, na haya ni masala. Kwa hivyo Alimamu Tahawi pia anasema wala nusaddiqu kahinan wala arrafan wala man yad'i shay'an yukhalifu alkitaba wa sunna, kama mithili alivyozungumza Alimamu Ahmad ibn Hanbal. Alimamu Alhafidh ibn Asakir huyu pia anasema wa anna alkalama almadhmuma, maneno ambayo kwamba ni machafu, innama huwa kalamu ahli albid'i, hayo ni maneno ya wale wazushi, alladhi yukhalifu alkitaba wa sunna, na ni maneno ambayo yanakanusha ama yanagongana na kitabu Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad alayhi as-salatu Wassalam. Pengine katika hayo maana machache kutokamana na wanazuoni wetu, tutosheke kuangalia maoni yao na tutaje baadhi ya mambo yanayojulikana ni uzushi wala hakuna tatizo. Uzushi namba 1. Sisi tuna jambo ambalo kwamba sisi kwetu twalifanya na ni uzushi wala hatuoni kama ni uzushi. Jambo la kwanza ni taksimu tauhid, na hili nitawaachia mwende kufanya bahthi. Al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi katika karne ya 6, yeye ndiye aloleta fikra ya taksimu tauhid, ambapo wanazuoni wengi katika zama zake walimfanyia raddi kiasi kikubwa sana, wanazuoni wa zama zake. Na anataja al-Imamu Ahmad, al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani kueleza manaqib yake, anavyoeleza kuwa katika kifo chake taraja, ingawa zama za al-Imamu Ibn Hajar na zama za al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni masafa kidogo. Kwa hivyo tunataka tuone hayo mazungumzo yamezungumzwa pengine na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, Ibn al-Jawzi, Ibn Kathir, hali katika wanazuoni ambao kwamba walikuwa ni wanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo huwa awwalu man qassama tauhida, ndio wa kwanza aliyegawanya utatu wa tauhid. Je, Mtume alilifanya? La. Masahaba? La. Tabiina? La. Tabi'i tabiina? La. Alqurun almufadala? La. Kwa hivyo ni bid'a. Je, hal taqsimu tauhid yukhalifu alkitaba wa sunna? Haya ni masala pengine sitoyataja leo, tutakuja kuiangalia baadaye, lakini kuangalia kwa maana yale tunayoyajua ni kuwa taksimu tauhidi min albid'i, ni katika mambo ambayo kwamba yamezuliwa, Mtume hakufanya wala masahaba hawakufanya wala tabi'i tabiina hawakufanya wa hakadha. Ingawa kama tulivyoteja Ibn Hajar al-Asqalani katika kueleza baadhi ya wanazuoni ametaja kuwa al-Imam Sheikhul Islam tarajaa, alijiuzuru na hizo fikra akarudi katika aqida ya Ahli-Sunnati wal Jamaa katika wakati wake wa mwisho kufariki. Na ni masala marefu, pengine ukimwangalia Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya akizungumza, aliwahi kuzungumza ishara kama hii, na ni masala pengine haitokuwa ni munasibu kutaja katika darasa hii. Bid'a nyingine, musabaqatul Quran. Tunaona sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, vijana wanakuja msikitini, wanakwenda viwanjani, wanakwenda kwenye maoli, washindana musabaqatu alquran. Lam yafaluhu nabii, Mtume hakufanya wala masahaba wala tabi'i tabi'in. Hilo ni jambo limekuja kuonekana baadaye. Kwa hivyo na hili pia ni uzushi. Bid'a nyingine, salatu tarawih ma'al jamaa, kuswali tarawih kwa jamaa. Hili pia linatambulika kuwa ni uzushi, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awwal albadi, wakati wa salatu tarawih alionekana ankuja msikitini, na salatu tarawih yake ilikuwa tofauti sana. Kapiga suratul Baqara, kapiga suratu Ali Imran, akapiga suratu Nisa, rakaa moja hiyo hiyo, rakaa moja hiyo. Hata yule sahaba moja asema, nilisali nyuma Mtume Muhammad, hammamtu, nikawa na jambo mbaya likanijia mimi, na jambo lenyewe ni kukata sala. Hata rukusa ngapi? Hawa vijana wetu wakitusalisha hapa juzu moja hapa huwa ni balaa. Juzu moja ni balaa, matatizo. Mtume Muhammad ampiga juzu tatu, Bakara karibu juzu tatu takriban, aongeze Ali Imran juzu zingine mbili, apige Suratu Nisa, hizo juzu sijui karibu takriban sita, rakaa moja. Akaja siku ya kwanza watu wawili wakamfuata, akaja siku ya pili wakaongezeka kidogo, akaja siku ya tatu. Baadhi ya riwaya anasema siku ya tatu hakutoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya riwaya anasema siku ya nne hakutoka. Kwa hivyo jamaa wakaja msikitini hawamuoni Mtume Muhammad, wamaliza kupiga futari yao kuja kuswali, Mtume hayuko. Hakuja. Siku ya pili Mtume Muhammad akasema, nimeona kile mlichokifanya na mimi nimefanya kusudi nisitoke, kwa sababu mlikuja mkongezeka, nikaogopa Mwenyezi Mungu akiliona hili jambo limekuwa na taufiki namna hii, basi atalifanya liwe ni faradhi. Na mimi najua kuna watu hawatoweza kuswali salatu at-tarawih, kwa hivyo nikabaki mimi nyumbani na swali nyumbani na familia yangu na watu wangu. Kwa hivyo siku ya tatu Mtume Muhammad hakutoka. Ikawa sasa watu waja msikitini, kila mmoja aswali kivyake, yaswali tarawih, lakini kila mmoja kivyake. Mtume Muhammad ameondoka, Saidna Abubakar amekuja, watu wakawa na swali hivyo hivyo. Akaja Saidna Umar, ndio alipoingia msikitini akasema, la jamaa, itabidi tusali tarawih nyuma ya imamu mmoja. Na ndio hapa tunapoulizana, je, tarawih ni raka 20 ama ni 8? Kulingana na riwaya ya Saidna Umar alivyowaweka masahaba kuswali, aliwaweka nyuma ya rakaa 20. Ni masala marefu katika tarikh, yanafaa yaangaliwe haya masala ya tafdhil. Je, ni rakaa 8 au ni rakaa 20? Ni masala wanazuoni wamekuja kuyazungumza baadaye, lakini ni suali ambalo linaloonekana wazi kuwa Sayyidina Umar bin al-Khattab alipowekea imamu kuja kuwasalisha salatu tarawih, amewasalisha salatu tarawih, nazo zilikuwa ni rakaa 20. Kwa hivyo min albid'a, ni katika mambo yanayojulikana ni uzushi. Sasa tuwaite hawa wote finari jahannam? La hasha wakalla. Tutachukua rai ambayo kwamba ni ya kati na kati, nayo ni rai ya al-Imamu Shafi'i alipozungumza albid'atu bid'atani, uzushi ziko sampuli mbili. Kuna bid'a yukhalifu alqur'ana wa sunna fahiya bid'atun dalal, kuna uzushi ambayo unapingana na kitabu na sunna ni bid'a dalal, na kuna bid'a ambayo kwamba haipingani na Qur'ani wala sunna, kama baadhi haya tuliyotaja, kama kwa mfano musabaqatul Qur'an na salatu tarawih nyuma ya imamu mmoja. Haya ni masala wanazuoni wameyataja na ni marefu, bali katika mazungumzo wanayozungumza baadhi ya wanazuoni katika masail ambayo yanafungamana na haya mazungumzo, kuna baadhi za uzushi katika zama zetu zaweza kuwa ni lazima, mfano kama tadwini al-Qur'an, kama tulivyoona Qur'an ilivyofanyiwa tadwini ikaandika kwenye mushaf, na kupatikane pengine fununi ambazo kwamba leo utazisoma kama mustalahul hadith. Hizi ni ilmu ambazo hazikuweko pale mwanzo, lakini kwa sababu kuhifadhi sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanazuoni wanaona kuna baadhi ya mambo ambayo ni lazima yafanywe ili kuweza kuhifadhiwa dini hii. Maneno yangu ya mwisho katika haya mazungumzo ni kuwa si kila kitu kinachozuliwa kinamtoa mtu katika Uislamu, bali kuna mambo mengi kama tulivyoyataja yamezuliwa na bado watu wako katika Uislamu. Kile tunachokiomba ni kupatikane ufahamu mzuri baina ya Waislamu na kusipatikane mvutano wa suu tafahum katika masail haya, pengine yakaja yakasababisha mvurukano, pengine na mgongano, au pengine umwagikaji wa damu kama tulivyoshuhudia katika tarehe za nyuma. Na hapa kisa cha mwisho kukimaliza ni kuwa kijana mmoja alikuja akamwambia babake, wewe baba na wewe mama, nimekuja kutambua kuwa nyinyi si Waislamu. Maneno machafu sana lilasaf. Baba akamuuliza, kitu gani kinachokuonyesha wewe kuwa mimi si Muislamu? Asema, kwa sababu wewe ni katika ahlul bid'a. Leo utakuja kuona magrupu mengi maskini anatupiwa maneno mabaya, mfano ndugu zetu ahlu tabligh, mzee wetu Mungu amweke hapa. Lakini utakuja kuona vijana wale wanasema ahlu tabligh ahlul bid'a, hawa ni watu wa uzushi, na maana yake ni kuwa anawatoa katika Uislamu. Nimesikia maneno juzi na nimesikitika sana, imetiwa katika social media na ahlu tabligh, subhanallah, kazi walioifanya katika huu ulimwengu, kuwatoa watu nje, kuwatia ndani ya msikiti. Naam, yawezekana muasisi yule aloyasisi ile fikra ya tabligh kwa mara ya kwanza mmetofautiana naye katika rai, lakini haina maana umtupie tu maneno umwambie wewe ushaingia katika ushirikina ama katika ukafiri wa hakadha. Kwa hivyo huyu kijana babake alikuwa ni ahlu tabligh. Kambe wewe baba, kumbe wewe hata ni ahlu bid'a, wewe ni kafir kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni katika ahlu tabligh.
Baba akamwambia, sawa mwanangu, lakini ikiwa maneno yako unayasema ni kweli, pengine nikufafanulie zaidi. Ikiwa mimi si Muislamu kwa sababu ni katika ahlu tabligh, wewe nimekuzaa katika nyumba ya tabligh. Kwa hivyo ikiwa mimi si Muislamu, ina maana wewe ni mwana haramu, kwa sababu ndoa yangu ilikuwaje? Ndoa yangu haikupita. Hakuna ndoa ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo wewe mtoto ni mwana wa haramu. Mtoto amekuwa mkali, baba wanitukana. Wewe ukimwambia babako kuwa yeye ni kafiri kwa sababu yeye ni katika ahlu tabligh, haikuwa ni matusi hayo? Na baba kujaribu kukufafanulia kuwa wewe umenitia mimi katika ukafiri, mimi nimekupata vipi wewe kama mwanangu? Imekuwa wewe umekuwa mkali, unataka kuleta vurugu ndani ya nyumba. Kwa hivyo haya ni masala lilasaf yaliweza kuingia na yakapenya katika majumba yetu, lilasaf yakapasua ufamilia, yakapasua ujirani na yakapasua hata undugu tuliokuwa nao. Kile tunachokiomba kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ayaruddana maraddan jamilan, aturudishe katika misingi ya kisawasawa, atupe uwiano wa kuweza kufahamiana na kuelewana. Na nafikiri mpaka hapa nitakuwa nimetosheka na darasa langu siku ya leo. Tumemsoma alivyotuambia, abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimi alihsani falhamdulillahi alqadimi alawwali albaqi falhamdulillahi alqadimi alawwali alakhiri albaqi bila tahawuli thumma as-salatu wassalamu sarmadan ala an-nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dini alhaqi ghaira mubtadi. Tukaona umuhimu wa hili neno tusilipite, kwa sababu pia litatusaidia sana katika darasa linalofuatia. Darasa litakalofuatia insha Allah taala tutakuwa tunaingia moja kwa moja katika yale misingi ambayo ni lazima kila Muislamu kuyajua. Wa ba'du fa'lam biwujubi al-ma'rifa, yule ambaye kwamba ni lazima kuyajua haya anaitwa al-mukallaf. Tumesema mukallaf alokalifishwa na sheria, sifa ya kwanza awe ni baligh, yani masala wanaeleza fuqaha, awe ni mtu amebalighi, awe ni aqil, ana akili timamu, awe balaghatuhu da'wa, Uislamu umemfikia. Tena wanazuoni wanajaribu kubana haya maneno wakisema awe amepata Uislamu sahihi. Ina maana haya ni masala, ndugu zangu, utatekana tujiulize sana. Wewe da'wa yako imewafikia wangapi? Wewe wafanyakazi na wasiokuwa Waislamu umejaribu kuonyesha bidhaa ya Uislamu? Kwa sababu itafika wakati utakuja kulaumiwa wewe, kwa nini haukusambaza Uislamu. Tumesikia sisi katika baadhi za clips hivi karibuni nyuma, ndugu zetu katika sehemu za Umasaini wakiwa wakisema tunawalaumu Waislamu na wengi wao ni majirani na sisi, hawajatuambia lolote linalofungamana na Uislamu, tutakuja kuulizwa. Kwa hivyo mtu awe ni mukallaf, awe amebalighi, ameingia katika umri wa puberty, kisha awe ni aqil, ana akili timamu, kisha balaghatuhu da'wa, amefikiwa na da'wa ya Uislamu min ghairi tashwihin. Kwa sababu leo kuna baadhi wanasema Uislamu ni dini ya majini, na wengine wameamini hivyo, wengine wakaambia Uislamu ni dini ya ugaidi na wakaamini hivyo. Kwa hivyo wale walioletewa habari Uislamu ni dini ya majini bado hajakuwa mukallaf. Ni jukumu langu mimi na wewe kuonyesha bidhaa ya Uislamu kwa njia iliyokuwa sawa, na ukibaki nyumbani na msikitini haitoshi. Alhamdulillah, sisi tunatumia pia kamera kusambaza katika social media ili watu waweze kuona the beauty of this religion, uzuri wa dini hii. Anapoingia katika hali hii ndio anaitwa mukallaf. Sasa huyu atakuja kuulizwa, ma salakakum fi saqar, nyinyi kilichowapeleka motoni ni kitu gani? Watasema lam nakum minal musallin, ni makafiri. Lam nakum minal musallin. Haya ni masala katika usulul fiqhi. Je, hii taklif, khitab ya Mola Subhanahu wa Ta'ala Je, na asiyekuwa Muislamu analazimishwa ama halazimishi? Haya ni masala wamekhtalifiana wanazuoni, hususan wanazuoni wa usulul fiqh. Lakini unakuja kuona aya hizi ni kuwa kuna makafiri watakaulizwa masalakakum fi saqar, kilichowapeleka katika moto wa jahannam ni nini? Tunasema lam nakum minal musallin, hatukuwa twasali. Je, sala akisali yasihi? La, haisihi mpaka asilimu. Lakini kwa sababu balaghatu da'wa, ashafikishiwa da'wa, ni mukallaf, atatiwa katika adhabu. Lakini kama lam tablughuhu da'wa, kama hakufikiwa na da'wa, na ndiyo aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, kwa hivyo atakuwa ni katika watu wanaitwa ahlul fitra. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, Mwenyezi Mungu anasema hatuadhibu mpaka tuwatumie mjumbe atakayewaeleza Uislamu. Wakishajua Uislamu, wasipofata ule Uislamu, hapo ndipo mahali tutakapoadhibu. Lakini kama mtu hajui kabisa kuhusu Uislamu, ataulizwa kwa nini hukuswali? Asema jirani yangu lilasaf fulani na ilani Muhammad Sani hakuniambia lolote. Kuna kijana, acha nimalize haya maneno na ni muhimu, alikwenda Europe, ni ghair multazim, hajalazimiana na dini vizuri, not practicing Islam, lakini kijana wa Kiislamu. Lakini hata kama hawa practice, alhamdulillah, kuna imani katika vijana. Tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala azidi kutia nuru katika mioyo yao, waingie katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo anakwenda club, anakwenda pub, anafanya gambling, anafanya yote. Na katika yule alikuwa akifanya naye, kuna msichana mmoja amempenda wa kizungu. Inasemekana kijana mwenyewe ni wa hapa Afrika, hususan East Africa. Sasa kijana semester yake ya pili takriban anataka kurudi zake Kenya ama pengine Tanzania. Anajaribu kumconvince yule msichana, twende kwetu, lakini nitapendelea kama utasilimu, nitafurahi sana, nishuke na wewe katika ndege, wazazi wangu wanione nimeshuka na mwanamke ana hijabu, ana jilbab. It's okay, me, I don't have any problem, but I want to understand what is Islam. Kwa hivyo kijana akapata sasa opportunity, akienda library anachukua kitabu Keys to Islam, mlango wa kuingia Uislamu wa hakadha. Kila siku anamuuliza, have you read so and so? Yeah, yes, yeah, bring more, bring more. Msichana mashallah amesoma vitabu zaidi. Mwisho msichana anamwambia, now I'm ready to become a Muslim. Alhamdulillah, alhamdulillah, bwana anafurahi sasa, tashuka mimi kwenye ndege na msichana bwana ana hijabu, ana buibui wa hakadha. Lakini unfortunately I'm not going anywhere with it. Why? Because I don't find the qualification of a man, a pious man, to marry me according to the books that you brought them for me. Hivi vitabu mimi nazipa qualification tofauti. Wewe unakwenda pub na kunywa pombe, unafanya gambling, you are not practicing Islam, so you are not the right person. Me, I need a right person. Oh, lakini mimi ndo nimekuletea dawa, nimeifanya mimi, lakini dawa imeonyesha kuwa wewe si mtu wa Kiislamu. Kwa hivyo mimi nitaolewa na mtu mwingine nitakayemuona qualifications zimeswi. Kwa hivyo sisi lilasaf tuna nafasi ya kufanya dawa, lakini dawa kubwa, ikhwani fillah, apart from speaking, lazima kupatikane kitu tunachoita da'watul hal. Action speaks louder than words. Vitendo vyetu, maadili yetu, tuonekane katika hali zetu, kisha baadaye ukizungumza maneno, maneno yako yanachukuana na vitendo vyako, tuweze kuathiri. Na mwisho hawa mabwana, kama hatukuweza kulifanya hilo, tutakuja kulaumiwa kesho siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa a'inna alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah khair.